Letea watu habari njema. Biblia inasema ya kwamba tumeambiwa, ukisoma Yesaya anasema jinsi ilivyo mizuri miguu yao waletao habari ya mema. Tumekuja mahali hapa, tumeleta habari ya mema. Hatujaleta habari ya mtu hapa, hatujaleta habari ya mama fulani, hatujaleta habari ya kiongozi fulani. Adui amewateka. Ni saa yako ya kwenda kuachiliwa huru, ni saa yako ya kwenda kuwekwa huru, ni saa yako ya kwenda kuachiwa huru. Watu wamefungwa, wako gerezani, wamefungwa na ulevi, wamefungwa na sigara, wamejioni ya leo yuko Yesu atakaye kufungua kutoka kwenye mateso ulionayo, hayo mateso ulionayo, shida ulizonazo, mizigo ulionayo, mizigo ya ndoa, mizigo ya kupigwa na mume. Leo Bwana atakufungua kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye mateka, kutoka kwenye shida. Wengine wamefungwa na dini zao, wanasema dini ya mama yangu, dini ya baba yangu, dini ya shangazi yangu. Wacha nikwambie jioni ya leo, Bwana amenituma ili nikutangazie uhuru wako, nikutangazie uhuru wako, kukutangazia kufunguliwa kwako.